Nijichukie? Unataka nijikatae hata niweze kufanya maamuzi mabaya? Mbona mimi nakupenda sana, na mimi nimeshakwambia hakuna kitu kama hicho. Mama ni shahidi, aliniambia sentensi kama hizo. Akaniambia, ngoja nikwambie Michael, wakati nilipoanza kuishi na wewe kimahusiano, nilipoona hakuna dalili zozote wala ishara zozote za kutokea jambo baya, hata mimi nilijiuliza kwa nini. Na hiki ni kitu ambacho tumekuwa tukihangaikia miaka na miaka na mamangu. Niliweza kwenda kwa mtu ambaye yeye ndio huwa anatusaidia kwa ajili ya kutupa mwongozo, nini nifanye, nini nataka kufanya, kwa sababu sio kwamba napenda kuishi maisha hayo, sio kwamba napenda mimi kuhama mtaa na mtaa, hapana. Nilipoenda kuuliza, aliniambia nimekutana na mtu sahihi ambaye sasa hawezi kupata lolote baya, kwa sababu mtu huyo mimi naye tumeendana damu. Japo sikuweza kumuelewa, lakini niliweza kumtaarifu mama kuhusiana na hili. Na mama mara zote amesema basi ule wakati wa kufutwa machozi umefika, niletee mwanaume huyo niweze kumuona, angalau aweze kujitambulisha tumfahamu, na ikiwezekana ndoa ifungwe. Hakuishia hapo, Pendo alisema, unaniachaje mimi sasa ni mjamzito? Michael anasema sentensi ilinishtua nikiwa niko na begi langu. Nikamwambia nani ni mjamzito? Pendo akaniambia mimi ni mjamzito. Nimekosea wapi? Mbona tumekuwa tukiishi kwa furaha sana na amani? Naomba unipe nafasi nikuthibitishie kwamba hakuna kibaya yaliyotokea wale, lakini sio wewe. Niko tayari hata twende kwa mama akufafanulie hiki kama unanipenda kweli. Kama hutaridhika na sentensi ambazo mama atazizungumza, mimi niko tayari, nitakuachilia, utaondoka. Lakini sasa hivi ukiondoka, vipi kuhusu mtoto wako? Michael anasema nilisikia mengi, lakini nilivyoambiwa Pendo ni mjamzito nilishangaa sana. Nikamwambia kwa nini wewe mambo yako ni ya kisirisiri sana? Kwa hiyo hata hilo ulipanga uniambie lini? Akaniambia nilipanga kukuambia, nilikuwa natafuta muda mzuri nikueleze. Nami nimejua ni mjamzito ni jana tu, kwa sababu sikuona mtiririko wa siku kama ulivyokuwa kawaida. Michael, naomba unipe nafasi. Siko kwa ajili ya kukudhuru na sijawahi kuwa mtu mbaya kwako. Moyo wangu umependezwa na wewe, nakupenda sana. Naomba usitishwe na vile ambavyo umevisikia, hata hivi ambavyo nimekuambia. Ni wao ndo walipata matatizo, lakini sio wewe. Na ndio maana hata wao wanabaki wanashangaa kwa nini wewe mpaka sasa hivi upo. Kwa sababu wewe ndio chaguo langu. Wewe ndiye mtu ambaye ni sahihi kwangu, ambaye kukutana kwetu tumekutana kwa kusudi kabisa tuwe mke na mume na tuwe na familia bora na tufanikiwe tukiwa pamoja. Maneno yaliniingia, na hasa napomwangalia Pendo akiwa analia. Kweli mwanamke Pendo hajanikosea chochote. Amenichukua mimi kutoka Dodoma na kuleta Dar es Salaam. Akanipa hifadhi kwa awamu ya kwanza, nikaweza kujaribu biashara. Nikarudi kwa ajili ya kuweza kumuuguza mamangu mkubwa. Bahati mbaya mamangu mkubwa alipofariki, nikaamua kuja sasa rasmi kwa ajili ya kutafuta maisha. Yeye ndiye aliyenipokea. Nilianza kuishi naye kama dada, kama ndugu, lakini baadaye hisia za kimapenzi ndo zikawa zilivyokuwa. Tukaingia katika dimbwi la mapenzi. Siku za mwanzo sikuwa nampenda kiukweli, niliona kawaida, lakini baada ya kuendelea kuishi naye nilianza kupata hisia juu yake, na mwisho wa siku tukawa na mahusiano rasmi kabisa, tukiwa na mipango na mikakati. Haya yamekuja katika wakati ambao najiona siwezi kuvumilia katika hili penzi. Huruma iliniingia baada ya kumwona Pendo analia sana akiwa mpiga magoti. Nakumbuka nilienda kumshika Pendo na nikamwambia, Pendo, mimi sio mtu mbaya, lakini natishwa, naogopa na vitu ambavyo vinaendelea kwako sasa hivi. Hicho ndicho ambacho kinanifanya mimi nikimbie, niende mbali ili niweze kunusuru uhai wangu. Mimi bado kijana na ndoto. Unawezaje kuniambia sasa hivi una ujauzito? Ina maana mimi nitakufa na sitapata labda bahati ya kumlea mtoto wangu. Ina maana mtoto wangu atakuja kuishi maisha shida pengine kama niliyoishi mimi. Kwa nini umeruhusu kuweza kupata ujauzito na wakati ni mapema sana? Akaniambia, naamini haya yote ni mpango wa Mungu, kwa sababu mimi kwa miaka na miaka pia sijawahi kupata ujauzito. Wengi niliokuwa nakutana nao hawakuwa sahihi kwangu. Nyota yangu mimi na wao hazikuweza kuendana, na ndio maana ulipokuja hata nimeweza kubeba na ujauzito. Na hiki kitu ndicho ambacho naamini kabisa kwamba wewe ni mtu sahihi kwangu.
Nayakumbuka sana haya. Nilimnyanyua Pendo na kuweza kumweka katika kochi. Na Pendo akaniambia hata tunaweza tukafanya maandalizi tukaenda nyumbani ili kukuthibitishia katika hiki ninachokisema. Kweli sijui moyo wa imani ulitoka wapi. Nikajikuta moyoni nasema kama nimeishi siku zote, nimekaa mahali hapa na huyu mwanamke nikiwa sijui chochote na sijawahi kupata matatizo yoyote. Taarifa ambazo nimezipata ndio zilizonishtua na kujiona kwamba siko sehemu salama. Basi kama ambavyo Pendo ameomba, kama sehemu ya kufanya fair kwake, niende pamoja naye mpaka kwa mama yake na tuende tukazungumze naye, nikiwezekana kuweza kujua nini tunafanya sasa baada ya yeye kuweza kushika ujauzito. Nakumbuka hayo yote tuliweza kuzungumza na niliweza kumwambia Pendo, basi tulia, nyamaza. Akaniambia usiniambie nitulie ni nyamaze alafu kesho ukanikimbia. Na kuomba usinikimbie. Ukibeba mizigo yako ukaondoka, ujue mimi sitaweza kustahimili ujauzito niliobeba tumboni na wewe kuweza kunikimbia, na kati wewe ndio mwanaume sahihi kwangu. Basi sita sita kuweza kukatisha maisha yangu, nitajiua kabisa, nitokomee kabisa katika dunia hii, maana sitataka tena mateso na mahangaiko ya moyo wangu. Maneno mazito yalinifanya nimwambie Pendo, mimi nikisema ndio waga ni ndio. Kama nimekubali nitafanya hivyo, na kama ningekataa ningekukatalia hapa hapa. Basi nakumbuka simanzi kabidi tuanze kuziondoa. Tulipika chakula pamoja, tukala, ukafika muda wa kulala. Kiukweli sikutaka kuweza kulala naye katika kitanda kama ilivyo desturi yetu, nikalala kwenye kochi. Ikapambazuka siku nyingine, nakumbuka akaniambia basi tufanye mchakato kwa ajili ya kukata tiketi. Kweli mimi nilikuwa na kiasi cha fedha, nikamwambia sawa, na yeye alikuwa na kiasi cha fedha. Tuliweza kuambatana mimi pamoja na yeye, tukaenda moja kwa moja mpaka kituo cha basi na kukata tiketi. Na tulikata tiketi, siku inayofuata ndio tutaondoka. Tuliweza kurudi nyumbani na kuweza kuandaa baadhi ya nguo na safari moja kwa moja ianze kwenda Dodoma. Tutaenda Dodoma na tutaenda kijijini kwao moja kwa moja ambako huko ndiko mamake anaishi. Na kweli asubuhi palipopambazuka tuliweza kuondoka na gari ya asubuhi mapema, mimi pamoja na Pendo tukafika Dodoma. Mimi Dodoma ni mwenyeji, nimeishi hapo, nimesoma masomo yangu ya awali hapo. Kwa tulipofika nikatafuta tu usafiri wa haraka haraka na moja kwa moja tukaelekea mpaka katika kijiji ambacho Pendo anaishi na mamake. Na yote haya nayafanya nikiwa tu moyoni mwangu nasema ifika kipindi sasa nijue mustakabali wa mtoto wangu, nijue nini kinachoendelea, kwa sababu sielewi. Hata yeye mwenyewe Pendo anasema hajajua kwa nini mimi sijapoteza maisha nilipokuwa na mahusiano naye. Ndio maana yule mganga alimwambia kwamba mimi na yeye ni watu ambao tunaendana, nyota zetu zinaendana, na ndio maana sijapata matatizo, ndio maana sijapatwa na mauti. Lakini hakuna mwanaume yoyote aliyetoka kimahusiano na Pendo akabaki na uhai. Wanapata ajali, wanaumwa magonjwa ya ghafla na vifo kuambatana pamoja nao. Na huo ndo ukweli wa maisha ya Pendo, japo huficha na kuamua kutoka mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine ili kuendelea kuishi maisha yenye amani, yasiwe maisha ya kunyoshewa kidole.
Ripoti ya leo ubaoni.
Tulifanikiwa kufika mpaka nyumbani kwa kina Pendo. Ilikuwa ni usiku kabisa tumefika. Tumefika hapa, mamake aliweza kutupokea kwa furaha, akimpokea binti yake, na mimi ndio kuweza kumuona mamake. Ni mtu mzima lakini pia ni mdhaifu, anaumwa huyu mama. Lakini aliweza kutupokea, tuliweza kupata chakula, tuliweza kulala, na kesho yake pakapambazuka. Kesho yake palipopambazuka, naona binti yake alishazungumza na mamake. Kwa hiyo Pendo akaniambia basi naona ni vyema tuweze kuzungumza pamoja na mama kwa sababu nimeshaweza kumueleza mazungumzo ya awali. Nikamwambia sawa, kwa sababu utambulisho wa mwanzo aliweza kutambulisha na akasema mama, huyu ndio yule kijana ambaye nilikuwa na ishi naye kule Dar es Salaam, nilishakupa maelezo yake mama. Na mama yake akanifurahia tu kwa kunikaribisha kwa furaha.
Kwa hiyo ni muda sasa tunaenda kuzungumza. Nakumbuka ilikuwa majira kama ya saa 4 baada ya kuweza kupata kifungua kinywa nikiwa huku kijijini kwao. Haya anatueleza ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Michael. Michael anasema basi nakumbuka maneno ya mwanzo kabisa ya huyu mama aliyoyasema. Aliniambia asante kwa kumpenda mwanangu. Nina furaha sana. Kwa mara ya kwanza nimejisikia kama mama kwamba wakati wa binti yangu kuolewa umefika. Wakati wa binti yangu kukutana na wakati sahihi kweli umefika. Ninajisikia furaha sana. Karibu sana na nimefurahia sana wewe kuweza kuchukua hatua kuweza kufika. Ninakushukuru sana. Ni maneno ya mwanzo kabisa ambayo huyu mama aliweza kuyazungumza, nami nikamwambia asante. Pendo ndiye alianza kumwambia mama yake, mama, kuna mambo yalitokea baina yetu. Ni pale ambapo Michael alijua ukweli kuhusu maisha yangu, ukatokea mtafaruku mkubwa. Hivi nimemwomba Michael sana aweze kufika angalau nyumbani kutokana na hali aliyokuwa nayo, lakini naona hakuwa amemweleza mama yake ana hali gani. Lakini Pendo aliendelea kusema, sasa Michael ametishwa na maneno ya watu, na alipokuja kuniuliza kwa kweli, kwa sababu nampenda na kupoteza, niliamua kumwambia ukweli na nikamweleza jinsi ambavyo mama tumekuwa tunapambana kuhusiana na tatizo langu, na nikamwambia hata mimi nilipoanza kuwa na yeye nilihisi naye atapatwa na tatizo hilo, lakini kumbe ikawa ni bahati mimi kukutana na yeye. Na Pendo aliweza kumwambia mama yake yule mtaalamu, ina maana mambo ya waganga ambao waga wanaenda kwa ajili ya kushughulikia matatizo yao, kwamba nilienda kwa yule mganga, nilipomuelezea akaniambia nimekutana na mtu ambaye hawezi kudhurika kwa sababu mimi na yeye nyota zetu zimeendana. Kwa hiyo hayo maneno aliweza kumwambia Pendo mamake, na mimi nikiwa nasikia. Na mama wa Pendo akasema, mwanangu, usitishwe na maneno ya watu, mapenzi ni ya watu wawili. Unajua mwanangu amekuwa anapita kwenye changamoto kubwa sana ambayo imekuwa inaniumiza mimi kama mama. Imekuwa inanifanya niwe mdhaifu, niwe sina nguvu. Hata wakati mwingine ninapokuwa na furaha nikikumbuka mwanangu yupo katika changamoto fulani, moyo wangu tu unakosa raha. Ni kweli tumekuwa tuna changamoto hiyo na tumekuwa tukifuatilia hilo jambo muda mrefu, lakini ni mambo ya kimila na mizimu ndio ambayo yamekuwa akimtesa mwanangu. Ana madudu kwamba hataki aolewe. Kwa mwanangu toka alipokuwa binti akawa na mahusiano, vifo vya vijana vilikuwa vinatokea, lakini hatukuwa tumejua kama sababu ya vifo vya hao vijana ni yeye. Lakini baadaye tukaja tukagundua kwamba ziko roho mwanangu anazo za mauti ambazo zinahamia kwa mwanaume anayekuwa naye na kumdhuru, kutokea vifo vya ghafla na matatizo ya hapa na pale. Kwa sababu duniani hakuna siri, haya yalikuwa lazima yakufikie. Mwanangu amekuwa akiishi maisha ya kuto kutongozwa na mwanaume yoyote, ya kuto kupata mwanaume yoyote. Amekuwa akiishi tu single na kuishia kuhama mitaa. Lakini mimi kama mama, yote amekuwa akiniumiza. Kwa hiyo siku alipokuja kuniambia, mama, nimekutana na mwanaume ambaye nipo naye na muda unasogea na hakuna changamoto zozote kati yetu, hakuna ugomvi, ni amani tu imetawala. Mimi kama mama nitaka kumjua huyo mtu ni nani kwa maisha ya binti yangu, ambaye amekuja na kuweza kumfuta machozi binti yangu. Nikatamani kukujua. Kiukweli leo mimi nina furaha sana kwa sababu nimekuona kijana wangu ambaye wewe ndiye baraka kwa binti yangu, ambaye ndio umekuja kumfuta machozi binti yangu. Kuja nikwambie mwanangu, kwa maelezo ambayo mimi nimeyapata kwa binti yangu toka nimeanza kuhangaika na haya matatizo, huwezi kumaliza mwaka na matatizo yanaanza kujitokeza mapema tu, na migongano na migogoro ndio dalili za matatizo kuweza kuanza. Lakini akaniambia hakuna migogoro, ni amani imetawala, kila mmoja ana huruma na mwenzie, kila mmoja anataka kumsaidia mwenzie. Nikaona basi kweli kama ambavyo mtaalamu alisema kwamba kuna wakati na majira yatafika, mwanaume sahihi kwa mtoto wangu atakuja. Kwa hiyo ndo tukawa tunasema pengine ndo wakati na majira, yule mtu tuliokuwa tunamngoja kwa ajili ya binti yangu ndo huyu. Kwa hiyo kwa kweli tunafurahia sana. Na mimi nikwambie mwanangu, haya matatizo yapo duniani, yapo yanawakumba watu, lakini haimaanishi kwamba na wewe utakuta hilo tatizo. Unajua huyu mama anazungumza kana kwamba hii ni lugha simple tu hivi kwa akili zake kwamba mimi hapa naweza nikaondoka na akili kwamba nimuoe binti yake.
Yaani hata akiwa muwazi kiwango hiki, hata akinibeba nipeleke kwa huyo mganga, unadhani mimi naweza nikaishi na mwanamke wa namna hiyo? Wenzangu wengi wameshafariki. Unajua, nikawa namsikiliza tu. Namsikiliza tu. Hicho kitu hakipo. Yaani mimi siwezi kujitoa sadaka kiasi hicho. Lakini sehemu kubwa nilikuwa msikilizaji. Nilikuwa tunamsikiliza. Nakumbuka sana siku hii. Nakumbuka sana. Tulikuwa tumekaa na huyu mama katika viti tu nje. Najua tu ilikuwa kali tu majira hayo ya saa 5 nenda 6. Tukiwa tunazungumza mambo mengi, tumekaa watatu. Nilipokuwa nikimtazama huyu mama akiwa anazungumza, nilikuwa nimekaa kwa utulivu sana namsikiliza. Namwangalia usoni anavyozungumza. Huyu mama akaniuliza swali. Tumeongea mengi mwanangu. Wewe ni kabila gani? Mwanangu aliniambia kiufupi tu. Naomba nielezee kiundani zaidi. Mimi nikamtajia huyu mama kabila langu. Akaniambia, aha, kwa hiyo kumbe wewe mwenyeji sana Dodoma. Nikamwambia kabisa, nimezaliwa huko, nimekuwa huko pia. Maisha tu ndio yakanifanya niende Dar es Salaam. Na ni Pendo ndio aliweza kunipa mwanga hata mimi kuweza kufahamu mji wa Dar es Salaam. Akasema vizuri. Na vipi kuhusu mama yako na baba yako, yani wazazi wako kwa ujumla? Nikamwambia mimi mamangu alishafariki dunia na babangu pia alishafariki. Na nikamwambia, na story ndefu. Akasema pole sana. Aliniambia Pendo ya kwamba we ni yatima. Pole sana mwanangu, pole sana. Nikamwambia asante. Huyu mama akasema nami nimekuwa mwenyeji sana Dodoma mjini, nimekaa katika usichana wangu, nifanya kazi, maisha safari ndefu, nikajikuta nimeishia huku na nazeekea huko. Nafikiri nitapumzikia pia huko. Aliweza kuyazungumza huyu mama. Mazungumzo ya kuulizana maswali yalikuwa na nafasi. Akaniambia toka mamako amefariki ni muda gani? Basi mimi nikamweleza. Mtu anaponiuliza kuhusu mamangu nakuwa na uwepesi sana kuweza kumueleza, kwa sababu mamangu nampenda sana, Mungu amlaze mahali pema peponi. Nikamweleza mamangu alifariki mwaka fulani, na akaniuliza changamoto ilikuwa ni nini zaidi. Nikaambia maradhi tu yalimsumbua, na kutokana na hali ya umaskini kama unavyojua mamangu alikosa matibabu na mwisho wa siku ndio hivyo akafariki. Nilikuwa pia na mdogo wangu wa kiume ambaye baada ya mama kufariki naye hakukaa miaka mingi, naye akaanza kuumwa, aliumwa tatizo la moyo naye akapoteza maisha. Kwa hiyo nikajikuta nimebaki peke yangu, yani mimi niko peke yangu. Nilikuwa na mamangu mkubwa ambaye na yeye Mungu aliweza kumchukua. Mungu alimchukua tayari tumeshaonana na Pendo, tumeshaanza kufahamiana na Pendo. Hata kuna kipindi nilikuwa niko kule kwa Pendo nikamwambia kuhusu mamangu mkubwa anaumwa, nikaenda nikamuuguza, bahati mbaya akafariki dunia. Akaniambia kwa hiyo uko peke yako, na vipi kuhusu baba yako? Michael anasema mimi mtu yote akiniuliza kuhusu babangu aga namwambia amekufa. Watu wengi wanajua mimi ni yatima. Kwa sababu toka siku zile ambako Kevin aliweza kupoteza maisha na tukafanya taratibu za mazishi, nilizika pale mimi sina baba. Kwa hiyo ufahamu wangu, ubongo wangu, mimi nasema sina baba. Japo sio kwamba kweli babangu mimi amefariki, yupo, lakini kwangu mimi alishakufa. Sasa unajua kitu ambacho sio cha uhalisia, unakuta hata tarehe za kifo huwezi ukazitaja vizuri. Nikamwambia hata sitaki kuzungumza kuhusu baba, apumzike tu mahali pema peponi. Niliweza kumjibu hivyo.
Ripoti ya leo ubaoni.
Basi tuliendelea kuzungumza mazungumzo ya hapa na pale, na akaniambia, kwa hiyo wewe ni Mgogo kwa asili yako, wewe ni Mgogo. Nikaambia ndio. Akaniambia kwa sasa baba chimbuko lake ni Mgogo wa wapi? Leo tuweze kufahamiana, maana mimi ninataka tu kukujua mwanangu, na nasikia moyoni mwangu tu kutaka kukujua, na nimekuwa natamani kukujua toka siku zile binti yangu alivyoniambia. Mimi nikamwambia mimi chimbuko langu, asili yangu ni wapi hapa Dodoma. Na nikamwambia mama, mimi jina langu tu linatambulisha kabisa, yani mimi ni wa wapi. Nikaweza kumtajia mama jina yangu yote full. Yani mimi naitwa Michael, nikamtajia na la pili na la tatu kwa kujiamini kabisa. Nilipoweza kumtajia mama, kwa sababu tulikuwa tumeketi, akaniambia ndio unaitwa Michael nani? Yani ndio unaitwa Michael nani? Nikarudia ile jina, nikamwambia naitwa Michael, na la katikati nikataja na la mwisho nikataja. Akaniuliza, wewe ndio unasema babako amefariki? Akalitaja jina la katikati na la mwishoni. Yani haya ni majina ya babangu. Huyu mtu amefariki? Nikajikuta na tabasamu. Nikamwambia, kwani unamfahamu? Akasema, huyu ndio babako? Yaani mwenye majina haya ndio babako? Nikamwambia ndio, huyo ndio babangu. Akaniuliza, babako kivipi? Nikamwambia ni babangu mzazi. Yaani babangu mzazi ambaye kwetu tumezaliwa wawili, mimi pamoja na mdogo wangu. Yaani ndio babangu. Na ndio alikuwa mume wa mamangu. Yaani ndio babangu mzazi. Nikamwona huyu mama kama anashangaa. Akaniambia, wewe mtoto, umetokea wapi? Unajua nami nikabaki nashangaa. Yaani huyu mama kuchange hivi na kuniambia nimetokea wapi. Nikamwambia, kwa nini unasema hivyo mama? Hata Pendo akamwambia, mama kwani vipi? Mama yule aliweza kurudisha kiti nyuma. Akasema, unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Michael. Nikataja na majina yangu. Mtoto wake akamwambia, mama, kuna nini? Mbona unashtuka baada ya kuweza kujua majina? Kuna tatizo gani? Mamake akasema, hapana, hamna kitu. Huyu mama ana matatizo ya kiafya, sio mwepesi kufanya vitu mwenyewe. Kwa hiyo alikuwa anataka kusimama kwenye kiti pale. Alivyokuwa anataka kusimama yeye mwenyewe akawa kama hawezi. Nikataka kwenda kumsaidia kumuinua, akaniambia niache, niache. Sasa mimi nikashtuka. Mimi nimezungumza na huyu mama vizuri toka tumeanza mazungumzo yetu, tumezungumza vizuri. Nini kilichotokea? Yani sielewi. Nakumbuka nikamwambia Pendo, kuna nini? Pendo aliweza kumsaidia mamake kuweza kuinuka pale, na mamake akamwambia baada ya kumuinua, niache, niache kwanza, niache kwanza. Na huyu mama aliweza kuingia ndani na mimi nikabaki na Pendo. Nikamwambia kuna nini? Mama aga na shida nyingine yoyote ya mshtuko? Pendo akasema mama ana matatizo ya maradhi, ni kweli, na yuko na akili tu timamu, sio kwamba ana shida yote ya akili au ana shida yote ya kumbukumbu, hapana. Sijajua ni nini kimemshtua hasa, kwa sababu sisi sote hatujui. Na Pendo akasema basi mama atakaa tu sawa, ngoja nimfuate, labda nimuulize ana tatizo gani. Kweli Pendo aliweza kumfuata mamake mpaka ndani, lakini mamake alikuwa amejifungia chumbani. Akagonga na mamake akasema niache kwanza, atakufungulia tutaongea. Kwa hiyo wote tukawa hatujui ni nini hasa kimemfanya huyo mama aende chumbani. Unajua hatujui. Kwa hiyo tukajikuta tu tuko pale tunazungumza mambo mengine, tunamgoja mama, labda kuna shida imempata, atarudi katika hali ya kawaida, tutaendelea na mazungumzo. Haya anatuambia ndugu yetu anaitwa Michael. Huyu mama alitumia muda mrefu sana kukaa mule ndani. Hata mimi nikawa namwambia Pendo, kuna nini? Kitu gani kibaya nilichokizungumza? Au mama hajapendezwa na mazungumzo yangu? Kwa nini anibadilikia kwa ghafla? Lakini akaniambia hapana, usijali. Atakapokuja tutajua nini shida zaidi ambayo imetokea. Aliweza kuniambia hivyo Pendo. Nakumbuka sana siku hii. Yule mama aliweza kutoka na kwenda kukoga. Alikoga na akataka kuwekewa mkeka wake pale nje. Kwa hiyo akawa amewekewa pale mkeka. Alikataa kula yule mama chakula cha mchana. Nami nakumbuka niliweza kusogea pale nikamwambia, mama, unajisikiaje? Haujisikii vizuri leo? Akasema hata najisikia tu vizuri mwanangu. Nikaona anaweza kuzungumza vizuri. Basi nami nikawa nimeketi kwenye kiti pembeni yake. Akaniambia, wakati unaingia katika nyumba yangu ulivyokuwa unaongea, najiuliza kichwani mwangu, huyu mtu mbona akicheka kama ni mtu ninamfahamu? Yani mdomo wako unavyocheka kama ni mtu kwenye kumbukumbu zangu anacheka kama wewe. Lakini bado ubongo wangu ukawa unachelewa sana kuniambia ni nini hicho. Yule mama alizungumza sentensi hizo, lakini nikimtazama kati anazungumza, macho yake yalikuwa yanalenga lenga, yani yanatoka machozi. Sasa mimi huyu mama simfahamu, nimeletwa hapa na Pendo, na Pendo ndio mwanamke nilikuwa naishi naye, na tumekuja hapa kwa changamoto kama nilizokueleza. Kumuona huyu mama ananiambia maneno haya, Nikabaki na shangaa, unajua, yani sielewi nini hasa ambacho kinaendelea. Haya anatuambia ndugu yetu anaitwa Michael. Nini ambacho ndugu yetu Michael anataka kutueleza msikilizaji? Wewe kuendelea kufuatilia mkasa huu kwa ukaribu zaidi ili tuelewe ni nini hasa ambacho ndugu yetu Michael anataka kutueleza. Asante sana, nijichukie. Unataka